Maisha ni nyumba, na huu ndio ukweli, kwani watu wengi sana wanaotaka kufanikiwa maishani, moja ya mipango yao ni kuwa na nyumba nzuri itakayowafanya waishi kwa furaha wao na familia zao. Kama ilivyo kwenye vitu vingine, mitindo ya nyumba na muonekano wake umekuwa ukitofautiana baina ya mtu na mtu kutokana na sababu binafsi kama vile budget na mahitaji ya nyumba husika. Lakini licha ya yote, kuna watu ambao kiukweli kabisa wameenda nje ya boksi na kuwashangaza walimwengu kwa jinsi walivyoziweka nyumba zao. Bila ya kupoteza muda, wacha nikupeleke moja kwa moja ushuhudie nyumba hizi za ajabu, kisha unipe maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, ni nyumba gani imekubamba kiasi kwamba hata wazazi wako kule ushago na marafiki zako watao watabambika na hiyo house? Watu wangu wa Kenya, nadhani tumeelewana. Lakini kabla hatujaendelea, tafadhali chukua sekunde 3 kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kujiunga na Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, chini juu. Ukiachana na design mbalimbali za nyumba ulizowahi kuziona, hakika hii ni aina yake, kwani ubunifu wake haujakaa kwenye rangi au ubora wa material zilizotumika kujengea, bali ni kwenye muundo wake ambao kama unavyouona ni muundo wa kipekee sana na unaoshangaza kiasi cha kuwavutia maelfu ya watalii kila mwaka. Nyumba hii ambayo ipo chini juu hupo katika kimji kidogo huko Poland kinachoitwa Szymbark. Kila anayefika katika nyumba hii hutamani kuingia na kuona ndani kumekaaje, ikiwa kama nje tu inaonekana ikiwa imebinuka juu chini. Katika muonekano wake wa ndani pia, nyumba hii imekuwa ikiwaacha watu wengi wanaofika hapo mdomo wazi, kwani kila kilichomo ndani kipo chini juu kama ilivyo nje ya nyumba hiyo. Nyumba hii ilijengwa mwaka 2007 na mfanyabiashara anayeitwa Daniel Zapiewski, ambaye alijenga nyumba hii chini juu, akionyesha jinsi maisha yalivyokuwa kipindi cha baada ya ujamaa huko nchini Poland. Watalii ambao wamekuwa wakija kwenye nyumba hiyo wanatakiwa kulipa kiasi cha dola za Kimarekani 27, ambayo ni sawa na zaidi ya shilingi 60,000 kwa shilingi ya Kitanzania. Namba 2, nyumba ndani ya mnara wa maji. Tumezoea kuiona minara ya maji almaarufu kama matanki ya maji katika sehemu nyingi sana duniani, hasa hasa miaka ya nyuma na miaka hivi karibuni. Idadi kubwa ya matanki haya ya maji yameharibika na hayatumiki tena, hivyo kufanya yaonekane hayana kazi. Lakini si kwa msanifu wa majengo Mauro Brigham, ambaye aliweza kugeuza mnara huu wa tenki la maji kuwa nyumba ya kuishi. Tanki hili la maji ambalo lilijengwa kwa mara ya kwanza kati ya mwaka 1938 mpaka mwaka 1941 liligeuzwa na msanifu wa majengo Mauro na kuwa nyumba ya kifahari ambayo imekuwa ikiwavutia watu wengi kufanya utalii na wengine wakitaka kuinunua. Namba 3, nyumba katika mnara wa saa. Minara ya saa almaarufu kama Clock Towers imezagaa katika majiji mbalimbali duniani kote na imekuwa ni moja kati ya alama maarufu sana kwa wakazi wa mijini. Lakini mnara huu wa saa tunaoongelea leo si mnara wa kawaida, kwani umekuwa na thamani zaidi ukilinganisha na minara mingine ya saa. Mnara huu ndani yake ni nyumba ambayo ni ya kifahari sana na inayomwezesha mtu kuona jiji zima la New York. Nyumba hii iko kwenye mnara wa saa huko Brooklyn, New York, na katika dirisha lake moja mtu anaweza kaa na mbele yake akaona daraja la Brooklyn. Na kivutio kingine ni kwamba wakati wengine huona saa kubwa sana katika mnara huo, mtu anayeishi ndani ya nyumba hiyo, saa hizo kubwa huwa kama madirisha makubwa sana awapo ndani ya nyumba hiyo. Nyumba hii ilitangazwa kuuzwa kwa dau la dola za Kimarekani milioni 25, sawa na bilioni 57 kwa fedha ya Kitanzania. Hivyo endapo utakuwa na kiasi hicho cha fedha, unaweza ukaenda kununua na tukaendelea kupeta tukitazama jiji la New York. Namba 4, umbo la choo. Kama ulishangazwa na nyumba zilizopita, basi nyumba hii iliyojengwa kufanana na umbo la choo itakushangaza zaidi. Okay, namaanisha choo cha kukaa, sio kile cha kuchuchumaa kilichozoeleka na wengi. Nyumba hii kama unavyoiona imepambwa na bendera mbalimbali, na pia nje ya nyumba hiyo kuna sanamu za watu wa aina mbalimbali wakijisaidia kwenye vyoo vya aina tofauti tofauti, bila kusahau sanamu ya kinyesi. Nyumba hii iliyopo nchini Korea Kusini Ilijengwa na mtu anayefahamika kama Sim Jae-duk, ambaye pia anapenda kuitwa Mr. Toilet, ambaye ni mmoja kati ya viongozi wa juu sana wa umoja wa vyoo duniani. Hivyo nadhani alipendelea zaidi kuona maumbo ya choo kila anakokwenda. Kabla hatujaendelea, ningependa kuchukua nafasi hii kukuomba ubonyeze neno subscribe kisha alama kengele ili upate ujumbe kila wakati tunapoweka video zetu. Namba 5. Nyumba inayoangaza. Si ajabu kuona nyumba iliyojengwa kwa vioo juu mpaka chini, lakini dizaini nyingi za vioo hutumia vioo ambavyo mtu wa nje anaweza asione ndani ili kulinda faragha ya watu wanaoishi katika nyumba hizo. Lakini wabunifu wa nyumba hii walienda mbali zaidi kwa kutengeneza nyumba ambayo inamruhusu mtu anayepita nje kuona kila kitu ndani, kwani vioo vilivyotumika havina matirio yanayomzuia mtu wa nje kuona ndani. Nyumba hii iliyoko Tokyo, Japan, imezungukwa na nyumba za kawaida kabisa na kila anayepita hushangaa sana, kwani nyumba hiyo imejengwa kwa vioo na mbao tu, hivyo haina hata kuta kutenganisha chumba na chumba. Sidhani kama nyumba hii itakuwa inatumika, kwani ni ngumu sana kuishi ndani ya nyumba ambayo kila mtu anayepita nje anaweza kukuona, haijalishi unafanya kitu gani. Namba 6. Skateboard ndani ya nyumba. Hata kama unapenda michezo namna gani, kuna baadhi ya michezo inakuwa ni vigumu kuicheza ndani ya nyumba kutokana na mahitaji yako. Lakini kama unavyojua, kila kitu kinawezekana ukiwa na nia. Na hivi ndivyo ilivyokuwa kwa nyumba hii ambayo mmiliki wake aliamua kutengeneza nyumba kulingana na mchezo wa skateboard ambao ni mchezo anaopenda. Pia watu mbalimbali wanaopenda mchezo huo wa skateboard wamekuwa wakienda na kucheza mchezo huo ndani ya nyumba hiyo, yaani mpaka sebuleni. Jengo hilo lilitengenezwa katika design inayowapa watu nafasi wanaopenda mchezo wa skateboard kuonyesha maujuzi yao na staili mbalimbali bila shida yoyote. Tafadhali toa maoni yako kwenye sehemu ya comment ukiniambia ni nyumba gani ungependa kuishi, lakini pia usisite kubonyeza subscribe kisha alama kengele ili kupata ujumbe kila mara tunapoweka video zetu. Lakini pia unaweza kunitumia ujumbe kupitia ukurasa wangu wa Instagram kama Justin Shedi. Niambie una maoni gani kuhusiana na video hii. Tukutane tena kwenye video nyingine.